Council announced plans to reopen places of worship beginning this week. Several mosques have already opened, while a number of churches are racing against time to meet the requirements while already holding services. George Maringa has more.
From afar, the sounds of muezzin are heard calling Muslim faithful for prayer at Masjid Musa Mosque in Mombasa County. Temperatures are checked, and inside the mosque, things are different from the spacing to the number of attendees.
Tumependekeza kwamba wanapokuja kuswali wabebe miswala yao, kwa sababu carpet hatukuziondoa. Sasa mtu anakuja na mswala wake anaweka pale, kisha ndo anaswali, lakini kabla hajaingia anaosha mikono, lazima awe amevaa barakoa na awe amebeba mswala.
Hii ni masala ya ulimwengu mzima, na vile wanaposwali hapa kwetu ndio wanaoswali ulimwengu mzima. Kwa hivyo twaomba Mwenyezi Mungu ili maradhi haya iondoke, masharti haya itaondoka, lakini ikiwa bado maradhi iko, inamaanisha masharti bado yatakuwepo.
Hundreds of kilometers away in Meru County, faithful gather at SDA Meru Central for the Sabbath. We find the second of three services ongoing, and due to the COVID-19 pandemic, this is a Sabbath with a difference. Those unable to attend physically follow via live stream.
Tulijua idadi ya wale ambao waweza kuja na tukacommunicate na wao na ndio wamekuja. Tumewahesabu. Kipindi cha kwanza tulikuwa 53, kipindi cha pili wamekuja 60.
Masharti ambayo tumepewa kwamba wazee ambao wamepita miaka 58 wasiwe hapa, tulikuwa na mpango wako manyumbani na wanaendelea na familia zao. Na hivyo tunazidi kuona kwamba nao pia wanaendelea kuabudu wakiwa pale manyumbani.
Ilikuwa poa, but not as everyone expected it to be.
Wakati tulikuwa tunaombea manyumbani, tulikuwa tunaomba Mungu afanye miujiza kanisa ifunguliwe, na amefungua, na sasa tutaendelea kuomba watu wote washiriki.
The situation is not any different at the SDA Kisumu.
The government gives us the okay, then we will have the normal kind of service. But for now, we are doing 100.
Meanwhile, administrators at the ACK Cathedral in Kinoru, Meru County are on the home stretch to fulfill the requirements by the Ministry of Health. The seats have been already marked, and according to the provost, it will not be on first come, first served basis.
We have arranged with the zones. Our zones, we have almost 7 zones. So we have taken the names of the members from different zones up to number 100. Those are the members who serve in the first service. Then another zone will come after 1 hour. We will serve another number of 100. We will have almost 4 services with a period of 1 hour rest.
Some churches have already postponed congregational worship indefinitely, citing impracticability of the guidelines issued. George Maringa, KTN News in Meru County.
I'll take a brief